Hii ndio roof yetu itakavyokuwa, itakwenda toka hivi na kwenda kama ambavyo mnavyoiona hapa. Na pia maduka ya juu yanaonekana hapa. Haya ni maduka ya juu kama ambavyo mnaona kwenye ramani. Picha zote zinaonyesha kitu kimoja.
Matarajio yakiwa ni kwamba mradi huu uweze kukamilika mwakani 2022.
BMG pamoja daima.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, Halmashauri ya Jiji la Mwanza ni miongoni mwa halmashauri ambazo zinatekeleza miradi ya kimkakati ambayo ina lengo la kuiwezesha halmashauri nchini kuongeza mapato na kupunguza utegemezi wa serikali kuu. Halmashauri ilisaini mkataba wa utekelezaji wa mradi mkakati tarehe 5 mwezi wa 2 2019 ambapo jumla ya shilingi bilioni 23 milioni 605 laki 4 na 54 ziliidhinishwa na Wizara ya Fedha na Mpango kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu. Namba 2, hali ya utekelezaji wa miradi ya kimikakati mpaka sasa. Halmashauri iliingia mkataba wa ujenzi na mkandarasi Mohamed Builders Limited kwa shilingi bilioni 20 milioni 739 laki 695. Mradi huu unasimamiwa chini ya mtaalamu mshauri kampuni ya OGM Consulting. Mradi huu ulianza kutekelezwa mwezi Oktoba 2020 na unatarajia kumalizika mwezi Aprili 2022. Mpaka sasa kiasi cha shilingi bilioni 6 milioni 667 laki 986 776 na senti 58 kimeshalipwa na utekelezaji wa mradi huu umefikia 41% na ujenzi unaendelea bila changamoto yoyote. Manufaa ya mradi. Kukamilika kwa mradi huu unatarajia kuwa na eneo la maegesho ya magari 192 chini ya ardhi, maduka 400 ndani ya jengo, vizimba 416 vya matunda na mboga mboga, vizimba 412 vya nafaka, maduka 55 nje ya jengo, mamalishe kuna maeneo 11, sehemu ya michezo ya watoto iko moja, ofisi na benki ziko 5, maeneo ya kukusanyia taka 10, vyoo na eneo kwa ajili ya wafanyabiashara ndogo ndogo. Mradi huu utasaidia kuongeza mapato ya halmashauri ya jiji, utaweka jiji la Mwanza kuwa la kisasa zaidi na utasaidia kukua kwa biashara nyingine kutoka kwa wafanyabiashara wa ndani, mikoa ya jirani na nje ya nchi. Mradi huu umetoa ajira kwa vijana wapatao 175 ambao wanaendelea na kazi mbalimbali za ujenzi. Hitimisho. Tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutoa fedha za ujenzi wa mradi mkakati huu wa soko kuu mjini kati kwa ajili ya kuboresha huduma, kupendezesha mandhari ya jiji, kuongeza mapato ya halmashauri na kupunguza utegemezi wa serikali kuu. Naomba kuwasilisha.
Asante sana. Makofi kwake. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mara baada ya taarifa hii, kwa heshima na taadhima, kwa niaba ya wananchi wa wilaya Nyamagana, tunapenda kuchukua nafasi hii kuishukuru sana serikali yetu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa namna ambavyo ameendelea kutuletea fedha. Kwa kweli mradi huu Mheshimiwa Mwenyekiti uliasisiwa na rais wetu aliyetangulia mbele ya haki, lakini Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kama ambavyo alifanya ziara katika mkoa wetu wa Mwanza na kama ametuahidi kwamba miradi itaendelea, tunayo furaha kukujulisha kwamba mradi huu haujasimama na umesikia kwamba mradi huu haujawa na changamoto yoyote. Kupitia kwako Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakuomba utufikishie salamu za wananchi wa Nyamagana kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameupa kipaumbele mradi huu na fedha zinaendelea kuja na mradi huu unaendelea, na utakapokamilika Mheshimiwa Rais unakwenda Mheshimiwa Mwenyekiti unakwenda kutuongezea mapato katika wilaya yetu ya Nyamagana, lakini vile na kuondoa wale wamachinga ambao wako barabarani, lakini vile vile na kuweka mazingira wezeshi kwa ajili ya biashara, na tutaweza kukusanya mapato na tutaweza kuimarisha uchumi. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuko tayari sasa kwa maelekezo yake uweze kukagua mradi, lakini kabla sijakukaribisha tutambue kuwepo kwa mstahiki wetu meya wa jiji la Nyamagana ambaye kwa kweli yeye na madiwani wanasimamia mradi huu kikamilifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sana.
Hii ni floor ya chini, tunaita ground floor plan. Ni floor ya chini ambayo sasa tumesimama hapa pamoja na upande wa chini. Hili eneo litakuwa lina maduka ya nje kama yanavyoonekana kwa kufuata hii Market Road na kufuata Lugasaro Road. Hii inaonekana yote ni maduka haya. Tutakuwa nayo hapo baada ya kukamilika mradi. Vile vile ndani ya soko tutakuwa na vizimba ambavyo hivyo vizimba vitakuwa ni vya mboga mboga na matunda, Pia tutakuwa na vizimba vya nafaka, nafaka stores. Sio hivyo tu, tutakuwa tuna maeneo ya mamalishe huku nyuma, upande wetu wa nyuma huko juu, ambao ni hili eneo hili hapa. Tutakuwa tuna store kama mnavyoziona, ina maisha watu wa humu ndani wanakuwa wanahudumiwa na store hizo kwa ajili ya kutunzia bidhaa zao. Licha ya hiyo, kwenye upande wa chini ya hii ground floor, hasa ili eneo hili linaloligusa na kionyesheo hapa, tutakuwa na hiyo parking ya 100 ya magari 192 ambapo yatakuwa chini ya hii parking. Kama tunaona eneo la kuingilia ramp hii hapa kutoka Pamba Road huku, haya magari yatakuwa yanaingia hapa chini na kuja kupaki eneo lote ili huku chini.
Tuambie namba tumesimama juu yake.
Ili eneo tulosimama, tumesimama juu ya parking tuliko hapa. Kwa hiyo kwa ufupi, na ili jengo hapa, ili soko kwa jumla linaunganishwa na jengo ambalo lipo hili hapa ambalo linaonekana upande ule kule kwa rampu iko hapa. Na tuna eneo pia pembeni kidogo hapa nyuma yetu, eneo la machinga ambao tumespecify kwa ajili ya watu wa nguo na vitu kama hivyo. Litakuwepo eneo hili hapa. Tukija upande wa first floor, samahani. Upande wa first floor hapa ni upande ambao umesheheni maduka. Ili eneo lote kuanzia huku mpaka nyuma hapa. Ili eneo hapa yote ni maduka. Sio hilo tu, tuna restaurant ambayo ipo maalum kwa ajili ya kusave watu wote watakao wanaingia ndani ya soko. Eneo la restaurant liko nyuma pale. Sio hivyo tu, ukiangalia ili floor ya juu pia imeunganishwa na floor inayoendana na hiyo kwa jengo lililokuwepo lile pale kwa rampu hii hapa. Kwa hiyo hili hapa ndio jengo existing building.
Twende muonekano wake.
Okay, kwa ujumla ukiangalia hili eneo lote limezungukwa na hizi barabara kama ambavyo unavyoziona. Na kwa matumizi kiufupi tunaweza tukasema iko hivyo.
Twende kwenye picha za mwisho.
Tunaomba tuwasilishe.
Muonekano. Mheshimiwa,
Okay, kuna picha pia hizi 3D. Yale maduka nilikuwa nasema ya nje kwa ground floor ni haya hapa. Haya ya chini, na ile ni eneo, hii ni market road hii. Na hii ndio roof yetu kama mnavyoiona kwa 3D. Hii ndio roof yetu itakavyokuwa. Itakuwa inatoka hivi na kwenda kama ambavyo mnavyoiona hapa.
maduka ya juu haya.
Na pia maduka ya juu yanaonekana hapa. Haya ni maduka ya juu kama ambavyo mnaona kwenye ramani. Picha zote zinaonyesha kitu kimoja kwa view tofauti. Naomba tuwasilishe.
Hii ndio ni kama ndio first floor umesema.
Hapana. Hii ni ground floor, ila ni ground.
Hii ni ground floor, si ndio? Ni kama Na alafu kuna underground.
Ndio kuna handaki sasa chini huko, kwa tunaita basement kwa ajili ya parking.
Sasa mimi nataka kuuliza, hii sehemu itakuwa na watu wengi sana.
Ndio.
Entry, exit ziko wapi?
Kwa design ya mwanzo iliyofanyika hapa ni kwamba entry na exit iko sehemu moja.
Kwa nini? Kwa nini iwe sehemu moja? Akija mtu na mashini gani pale?
Hiyo sasa tunaweza kusema ni changamoto, Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini nafikiri kwa ukubwa na nini ulioko pale ilikuwa tunafikiri kwamba unafaa.
Hapana.
Otherwise tupokee maelekezo kutoka kwa.
Lazima muwe na exit.
Sawa.
Tena sio moja, zaidi ya moja.
Sawa.
Kutakuwa na watu maelfu humu ndani.
Sawa.
Na ni Mheshimiwa Mwenyekiti, na ni minor adjustment tu, sio kitu cha kusema kitaingiza gharama kubwa.
Actually itapunguza labda.
Itapunguza, unaacha uwazi, unaondoa materials, unaacha. Usalama ni kitu muhimu mno.
Sawa.
Kwenye construction kwa jengo la jamii, mlango mmoja haufai. Adui ataweka, atasumbua mlango mmoja, kote tutasambaratika.
Sawa.
Na ni public. Kwa hiyo sikiliza maoni ya mwenyekiti, yafanyiwe kazi vizuri.
Mwenyekiti, tumelichukua hilo.
Sawa. Kwa hiyo mkifanya nani na mabadiliko hayo
Lakini tungeomba pia tuwe na kikosi chetu cha zimamoto na uokoaji kiliangalia eneo lote hili pia, tujiridhishe na usalama katika kila floor.
wape ushauri.
Mkague michoro, muangalie moto ukitokea pande zote nini kitatokea. Kuna magari mengi yatakuwepo chini, ni petroli na kadhalika. Kwa hiyo usalama ni very sensitive katika miji.
Sawa.
Labda Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna taarifa hujatuambia, tuko asilimia ngapi ya lengo mpaka wakati huu?
41% mwisho.
Tuko asilimia 41. Na ilitakiwa tuwe ngapi?
Mpaka sasa hivi tulitakiwa tuwe tumeshafika 60%.
60. Ndio hicho nasema, kwa nini tumechelewa?
Kwa hiyo mko 20%.
Kwa na changamoto tu za nyuma, lakini mheshimiwa, ambazo zilikuwa ni upatikanaji wa material kipindi cha nyuma pale, lakini sasa hivi tumeshajipanga kulikava huu muda, kwa sababu tumeshaongeza muda, tunafanya kazi na mchana.
Ndio
Yanapokuwa material usiku na mchana, kazi huwa zinaendelea hapo.
Hizi nani wameagiza? Hizi trusses na hizi steelworks.
Hizi uzuri hizi ziko available locally Tanzania zipo.
Sawa, wameshaagiza.
Mkandarasi ameshaziagiza, yupo kwenye procurement process.
Tunataka kujua wafanyabiashara ndogo ndogo walioko hapa kwenye CBD ni wangapi?
Mchumi, unaweza kukumbuka idadi ya wafanyabiashara wadogo wadogo wako CBD?
Aidha mliwauzia vipande au wana leseni.
Hatuna takwimu hiyo.
Kwa hiyo mnatakiwa kuwafahamu.
Naam, 21,000.
21,000. Umesikia?
Ni kweli.
Wewe una 1,600. Sasa mna mpango gani ku absorb wale wengine?
Sasa hilo samani, Mheshimiwa Mwenyekiti, hii naomba tunawaachia watu wa jiji,
Wa jiji.
jiji.
ndio wenyewe watajua tunafanyaje.
Au watabidi mkumbuke nani, mwanze kufikiria satellite nani? Masoko satellite tunaita. Yaani pande tuseme labda wa njia ya Nyakato, Mwanza South, ili hawa wote utakapopata muda unawaondoa wote kwenye.
Sawa.
Maana hatuna ujanja wa kuwaondoa, wako wengi 21,000, la sivyo meya watakuja kukubeba nyumbani.
Labda Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hili viongozi wa jiji, miongoni mwa majukumu makubwa ya jiji ni kuhakikisha wananchi walioko humu ndani, zaidi hawa ambao mahitaji yao makubwa wakiamka asubuhi ni kutafuta riziki ya biashara ndogo ndogo, kuuza nyanya, kuuza mchele, kuuza mboga mboga, tuwatafutie maeneo ya kuwatosha kwa kadiri ya nafasi zilizopo. Kwa hiyo eneo hili liwe ni mradi wa kwanza. Sasa hivi tuhakikishe kila eneo mahali ambapo kuna jamii na kuna ardhi tuanze kuifikiria kwenye mpango
Muanze ku reserve kwa ajili ya satellite markets.
ya kujenga. Hii ni muhimu. Ili eneo limesaulika miaka yote. Tumekimbilia madarasa tujafanya vizuri, tumekimbilia zahanati pia tujafanya vizuri, na eneo hili la wafanyabiashara hao ndio wapiga kura.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi ni tutoe wito kwa mapato ya jiji, mkakati mkubwa wa kuondoa kero za hili kundi ambalo limesaulika muda mrefu ni kuweka mipango mingine ya miradi. Tuko tayari hata uongozi wa mkoa kuomba nguvu hata za wizarani za fedha, kama mkandarasi huyu afanye vizuri, inshallah basi tuwe na maeneo mengine wamalize mradi wa kwanza waende mradi wa pili, kwa sababu ni jiji kubwa lenye watu wengi Tanzania, na tunahitaji tupate fedha ndani. Mapato yetu bado hatutaweza kwenye miradi mingi mikubwa, lakini tujiandae sasa kuainisha maeneo, ikibidi hata kwende kwenye hatua za awali. Eneo hili linahitaji watu wangapi?
Na kuwasaidia mngechukua modo wa Uingereza. Uingereza wakati wa utawala wa Mama Margaret Thatcher walikuwa na hili tatizo la mitaa inakuwa clogged na wafanyabiashara. Sasa walichofanya wakajenga hizi satellite markets, kukawa na satellite market, central market, satellite markets, alafu na flea market. Flea market inakuwa ni wazi tu, inakuwa wanaziba mtaa mmoja siku nzima, labda ya Jumamosi. Ule mtaa unakuwa haupitiki kabisa kwa nani. Lakini walijenga units hizi za wanaweza kujenga tuseme kama mfano area kama Butimba, hii njia ya huku, sisemi ni wapi kwa sababu mipango mnaijua wenyewe. Unajenga units labda 10,000. Walichofanya wao miezi mitatu ya kwanza waliwapa bure, hawakulipia rent. Baada ya hapo wakaanza kuchukua rent ambayo katika reduced form ikawa ina accelerate jinsi eneo linavyoanza kuwa popular. Baada ya hapo ikafikia ceiling, wakajua ni sehemu zao za kufanyia biashara, na watu wa siku ya weekend watu wale wakaaji wanajua kabisa nikitaka mboga mboga naenda soko fulani, nikitaka sijui mambo ya nafaka naenda soko fulani. Kwa hiyo wakawa wameharness mpaka leo miji yote ya Uingereza huwezi kukuta machinga njiani.
Sawa.
Hata China hata China ukiwa Beijing pale kuna sehemu ya soko kama hili lina ghorofa kama 3 4 sijui kitu kama hicho, lakini wanafanya hivyo kwa ajili ya kuabsorb wafanyabiashara ndogo ndogo.
Kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza ikiongozwa na mwenyekiti wake Dr. Anton Diallo na wajumbe wengine akiwemo mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel imeweza kufika katika eneo hili la mradi wa kimkakati, mradi mkubwa kabisa wa soko hili la kisasa jijini Mwanza, kwa ajili ya kujionea utekelezaji wa mradi huu. Haya ni maendeleo mengine, zaidi ya 40% katika mradi huu zimeweza kufikiwa hadi kufikia sasa, ikiwa ni mwezi wa 8 mwaka huu 2021. Matarajio yakiwa ni kwamba mradi huu uweze kukamilika mwakani 2022. Ni miongoni mwa miradi ya kimkakati ambayo iliasisiwa na aliyekuwa rais wa awamu ya 5 hayati Dr. John Pombe Magufuli, na sasa rais wa awamu ya 6 Mama Samia Suluhu Hassan anaendeleza miradi hiyo mbalimbali ya kimkakati.
Kwa ujumla mpaka sasa hivi mradi wetu unaenda vizuri kwa sababu tumekwisha fikia 41% na mpaka sasa hatuna changamoto ya aina yoyote kwa sababu tunaendelea vizuri. Changamoto zilikuwa ni mwanzoni, zilikuwa issue za upatikanaji wa material, lakini sasa hivi material yanapatikana kwa urahisi zaidi na mkandarasi analipwa inavyotakiwa. Kwa hiyo hatuna tatizo lolote. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kazi ambayo inaendelea hapa kama mnavyoona ndugu waandishi wa habari ni tunaendelea na ujenzi wa hii slab ya kwanza, floor ya kwanza, ambapo kama mnavyoona mbao na boksi la kufunga formwork ya slab ya kwanza inaendelea, na baadhi ya sehemu tumeshafunga formwork, tumefunga na tumefunga nondo na tumeshamwaga zege. Hivyo basi hizo ndo kazi ambazo kwa sasa zinaendelea. Nashukuru.
Cha mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti amekushauri kuhusiana na sehemu za kupitia kwa escape.
Aha, okay.
Mnalifanyia shughuli.
Okay, kwa hili swala la mwisho ambayo mheshimiwa mwenyekiti wa CCM mkoa, tutajitahidi, tutaangalia kama ofisi tulidesign upya ili tuweze kupata sehemu za tofauti za entrance na exit pindi ambapo itasaidia pindi ambapo kutakuwa na majanga yametokea huko eneo la basement ambako ndo kuna eneo la kupaki magari.
Mimi naitwa GB Paza George Binagi kutoka hapa BMG TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.
BMG pamoja daima.